Sema, sema tu nakusikia. Ubakaji. Wewe sema tu. Ulibaka nani?
Eti mimi nimeweza kutomba, eti nikakimbia mwana nikawaacha. Dokta anasema hivi. Mimi nikimbieje niwawasha hawa na nzengo na ni saa 6 mchana kwao.
Ulibaka wapi?
Eti hapo buzira yombo katare eti nilibaka saa 6 nikaenda hata kupiga wewe yule binti hamna, eti nilikimbia. Nilikimbiaje mimi Mungu mmoja mko baba nikuna kwangu baba tirombo baba.
Ulibaka nani?
Mariamu Makuke Umariombe Mariamu Makuke wabuzira yombo katare
Kwa hiyo ulifungwa muda gani?
2016 mwezi wa 12.
Kwa hiyo miguu haifanyi kazi lakini vitu vingine vinafanya kazi.
Bari baba ntuhuke taya.
Mimi nakuuliza tu, miguu yote haifanyi kazi. Ile kitu nyingine mguu wa tatu unafanya kazi.
Baba naomba mzee nisaidie mzee.
Haya, nimekusikia. Jamani, ndugu zangu, mimi nimekuja kusikiliza yote hapa. Ninaomba basi mniruhusu. Haya, omba basi, anza kuomba.
Wacha tuombe. Wacha tumuombee rais wetu. Tunataka tuende tupige na kura kabisa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ni neema iliyoje kuona rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Bwana ni mpaka mafuta wako uliomruhusu kuingia katika malango ya gereza la Butimba. Unajua ya kwamba Mungu tumefunga sasa ni mwezi wa 7. Hakika hujawahi kutusahau hata siku moja. Tulikuwa tukilia kwamba Mungu tukumbushie rais na viongozi wao watukumbuke. Kama ulivyomkumbuka Nuhu akatoka kwenye safina. Ulivyomwangalia Raheli alikuwa ana kiziakiwa na Penina, lakini ukampa mtoto, na siku ya leo Butimba tumeona furaha yako. Bwana Yesu, tunachoomba rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mpeni neema ya ziada. Maombi yetu tunayolia ndani ya gereza la Butimba yawe ni sawasawa na machozi yako mbele yake. Mpe kibali mbele za mataifa, ifanye Tanzania kuinuka, wafanye wa Tanzania kustarehe kwa sababu ya utumishi wako. Ulimchagua Musa ili aende kuwakomboa wana wa Israeli. Tunajua rais wetu ndiyo mkombozi wa Tanzania. Amekuwa na huruma kila wakati. Hata Yesu ulipoona watu wanalia uliwahurumia. Leo hii ndio rais wetu ambaye tumemwona akiwa mara ya kwanza anafika katika gereza la Butimba. Mungu, tuseme nini zaidi ya kurudishia sifa na utukufu? Bariki nyumba yake, bariki wa viongozi wake, bariki walioko chini yake. Na tunaombea uchaguzi kama tunavyoendelea kuombea uwe na amani na utulivu. Tunaomba miaka mingine ambayo Bwana rais wetu anakwenda kwenye uchaguzi uwe na amani, baraka zako zikaonekane, wape kumuelewa Tanzania. Kama sisi tuko gerezani tumemwelewa, na sisi tunaomba Tanzania wengine wamuelewe. Maana juhudi zake si kwamba kuangamiza watu, juhudi zake ni kwamba watu wawe na uzima milele na uifahamu Tanzania yao. Ulipotutoa ni mbali. Tunaombea sasa msafara wako anapoondoka, tunaomba uso wako umtangulie, neema yako iwe pamoja naye. Bariki mke wake, bariki waziri mkuu, bariki makamu wa rais, bariki wengine wote wanaofanya kazi pamoja naye. Leo hii tunatamka baraka juu yake anapotoka, baraka za Ibrahim na Isaka na Yakobo ziwe juu yake. Muinue juu ya mataifa na mataifa na dunia. Sasa ndio wakati wa kutambua kwamba yuko Tanzania. Tunaombea miradi yote ambayo imeanzishwa, tunaiona kwenye TV, wengine hatukuiacha, lakini Mungu weka mkono wako, majaribu yasije yakainuka katika jina la Yesu. Wanaoinuka juu yake tunawasambaratisha kwa jina la Yesu. Wasiomwelewa geuza mioyo yao wakamuelewe, na jina lako likatukuze, na watu wote tupige makofi kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Bariki sana.
Asanteni sana kwa maombi. Tuombeane pia sisi wenyewe, tutubu dhambi zetu ambazo tulizifanya, kwa sababu katika Mungu hakuna dhambi ndogo au hakuna dhambi kubwa. Dhambi zote zinasameheka kwa Mwenyezi Mungu wetu. Tuendelee kumtegemea yeye. Wapo watu waliofungwa hata katika vitabu vitakatifu. Wapo waliofungwa kwa kuonewa. Wako watu waliofungwa kwa sababu ya makosa na makosa yao yakasameheka. Mkaendelee kumtanguliza Mungu, kila mmoja katika imani yake. Waislamu, Wakristo, hata wale ambao si Wakristo, tukajue na kutambua kwamba Mungu wetu Ndio mwenye uwezo wa kusamehe dhambi zetu kikamilifu. Maisha yetu hapa duniani ni temporary, lakini msikate tamaa katika maisha yenu. Msikate tamaa mpaka mkamchukiza Mungu. Mjue haya ni mapito katika kujisafisha, ili siku moja mkarithi ufalme wa mbingu na raha ya mbingu ya milele. Mimi mtumishi wenu ni mtumishi wa wote, wafungwa na wasio wafungwa wote ni wangu. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, leo nimejifunza vizuri. Kama ni somo limeingia vizuri. Naomba mniamini, ninakwenda kulifanyizia kazi somo hili. Kwa maaskari magereza, nimesikia kilio chenu. Ninyi hamna tofauti na majeshi mengine, na hamwezi mkawa mnafanya kazi kwa kulalamika kwa mateso wakati mimi nipo. Katimizeni wajibu wenu. Hakikisheni hawa watu hawaingii na simu. Hakikisheni hawaingii na nyembe. Hakikisheni watu wanaofanya biashara na hawa wafungwa wasifanye nayo, kwa sababu wapo watu wana compromise na hawa wafungwa, wanakwenda kuuza vitu vyao ili baadaye watakapokuja kutoka huku wakakute umaskini. Wapo watu wanaouza ng'ombe kwa sababu ya ahadi zinazotolewa na baadhi ya maskari. Ninawaomba maskari mkawatambue hawa ni watu wa Mungu. Lakini nasema kwa dhati kabisa, kazi yenu ya kufanya hii kazi katika magereza mjue nao ni wito. Msiichukie hii kazi mkaona ninyi ni tofauti na majeshi mengine. Nimeona kero yenu, nitajaribu kutafuta gari kwa ajili ya kuleta hapa Butimba ili liwasaidie wafungwa, liwasaidie na watendaji ninyi maaskari. Nikiweza kupata hata mawili nitayaleta. Lakini ninawaomba na ninyi, hasa mkuu wa magereza, uwe informed na watu wako. Wafungwa walioko hapa wakatumike hata katika kufanya kazi. Nina uhakika mkifyatua kwa mfano matofali yakajenga, yatasaidia wafungwa, lakini yatasaidia pia hata katika nyumba za maaskari. Mmezungumza mnahitaji trekta. Kusema hapa hamjawahi kupata trekta tangu mwanze. Nitawatafutia trekta na lenyewe nililete. Lakini mambo mengine ni kupanga tu mikakati ninyi viongozi wa jeshi kulingana na maeneo mlionayo. Mkijipanga vizuri mtafanikiwa. Saa nyingine wakuu wa magereza wanakosa ubunifu, na wale wanaotaka kufanya ubunifu wanakanyagwa chini, kwa sababu wakuu wa magereza nao walikuwa wamepangwa strategically kwamba wewe katutafutia hapa, wewe watakaolima mahindi watakuwa wanaleta kwako, tutauza na kadhalika. Nataka mjipange kimkakati, ndugu zangu maaskari. Ninawapenda. Changamoto hizi mlizozungumza zinatia uchungu, lakini nitazibeba, kwa sababu makosa mengine aliyekuwa kamishna wa magereza wa miaka ya nyuma, supplier wa nguo alikuwa mke wake, palikuwa na ufisadi wa ajabu, sitaki kumtaja jina. Kwa hiyo mambo mengine yanaletelezwa na maaskari wenyewe. Kwa hiyo mimi ninawashukuru. Wewe ndugu yangu ulifanya kosa gani?
Mzee wangu nikaanza kufanya kazi ya kukata majani, lakini nilipokuja kukamatwa usiku nilikuwa nimechelewa, nikapewa mzee wangu kesi ya noti bandia. Hata sijawahi kuchukua noti bandia, hata sizijui zilivyo. Nina mwaka mzima na miezi 3. Saidia mzee wangu.
Ninawasikiliza wewe.
Magumu mzazi.
Mheshimiwa. Haya.
Mzee, Mheshimiwa Rais, mkuu wa nchi, naombi kwako. Jina langu naitwa Samuel Daudi. Unavyoniona hapa sasa hivi na miaka 9 ndani ya jela. Mimi nimeshika wa 10 mzee mkuu. Nakuomba rais wangu, rais wetu wa Tanzania, utusaidie. Kila siku kuna wimbo hapa fungu fungu mahakama watu waendeshi. Kwa sababu kesi yetu mpaka High Court.
Sasa hii shida imekuwa ya muda mrefu mzee wangu. Tunakuomba utusaidie. Kama sehemu zingine unasikia unatoa msaada sana tena kwenye vyombo vya habari. Na kushukuru, endelee na hiyo moyo, lakini nakuomba utusaidie kwenye hili. Kwa sababu kuna majaji hapa kweli wanaendesha kesi wakipata kesi chache, lakini wanaendesha vizuri. Sasa tatizo ni hela wanavyosema. Hata mwaka huu kikao kimefanyika moja tu mzee wangu. Hii ndio ombi kwako mzee wangu. Tusaidie mzee wangu. Ni muda.
Nimewasikia.
Kubwa tuko.
Ehe. Haya, wewe.
Mzee wangu, mimi naitwa Clement Dogani. Nina kesi ya mauaji. Tulikuwa washtakiwa watatu. Watatu alikiri yeye mwenyewe akafungwa mwaka 2014. Tumebakia wawili mpaka leo maamuzi hamna. Mzee wangu, tunaomba utusaidie kwa hiyo. Baba yangu,
Una miaka mingapi humu?
nina miaka 8 sasa hivi nimekamilisha.
Na aliyekiri
Aliyekiri ameshafungwa na kumaliza namba na kuondoka na kwenda nyumbani kwa vyake. Rais wangu, naomba.
Nauliza, mlioshtakiwa mlikuwa watatu.
Tulikuwa watatu.
Yule mmoja aliyekiri akaachiwa.
Ndio alifanya hilo tatizo, maana huwa linakumba watu wengi waliwemo na wasiokuwemo. Sasa yeye akaenda kukiri kwa binafsi yake. Sasa ikaonekana kwamba yeye akayamaliza, akaonekana mheshimiwa jaji akamfunga Mheshimiwa Gwai, Jaji Gwai akamfunga. Alipomaliza kufungwa akamaliza namba, na mpaka sasa hayumo gerezani humu. Sisi watu wawili bado tuko humu humu. Mheshimiwa Rais,
Sasa sina nini ukakiri sasa?
hatuwezi tukakiri, maana tusilolijua hawezi ukakiri.
Haya, nimekuelewa.
Sawa sawa.
Wewe unajua nataka nisikilize ya jumla ndugu zangu, nimejileta mwenyewe. Navumilie. Sasa kwenye watu wengi ni vibaya jamani. Haya.
Naitwa Gideon Chacha.
Ndio mzee Chacha.
Mimi naomba kusema kwamba nazungumzia mimi binafsi kwamba nilifungwa na mahakama ya mwanzo miaka 15, lakini hakimu aliyenifunga mpaka leo ninao barua ambayo nilimkataa sababu nilikuwa na fitina naye. Hata leo mpaka leo hii tukienda na polisi iliyonikamata, nilifika pale nikafungua kesi, wakapiga mnada kwamba tumpe kesi gani? Wakasema mpe ya udanganyifu. Nikafungua kesi ya wizi wa udanganyifu, lakini kesi yake nipo kwenye mahakamani, mahakama ya wilaya walinifuata, nikasema hapana, huyo haihitajika na mahakama kimeno. Nikarudisha mpaka mahakama ya mwanzo. Nilipofika pale nikajua kwamba kumbe nimekamatwa kwa sababu hii, nikamkataa, na nilipo pale nadhani nikaandika barua kumkataa naye mpaka leo. Lakini pale pale hakimu yeye alinitamkia mbele kadamnasi kwamba kama nilisomeshwa na baba yako utatoka jela, lakini kama nilisomeshwa na baba yangu utaona. Huu ni mwaka wa 10, nimeandika barua ni nyingi tu imejaa humu, sijawahi kujibiwa jibu hata moja. Mheshimiwa,
Kwa hiyo kosa lako ni nini?
kosa baada ya kufika mahakamani nilifungua kosa wizi wa unyang'anyi wa kutumia nguvu, nikamfunga na sikunyang'anya.
Na wewe hujanyang'anya chochote. Wewe ulifanya wizi wa aina gani?
Na kuhakikishia mheshimiwa, nimetenda mambo mengi duniani, lakini kosa hilo sikulitenda. Sikulitenda mheshimiwa, ni fitina tulikuwa nayo hakimu, nimeandika hata kwenye barua niliyomkataa, lakini bado haikusikilizwa, na baada ya miaka yote hiyo nimekata rufaa, naandika sijawahi kujibiwa. Naomba huruma yako tafadhali.
Nimekusikia mzee Chacha. Mimi baba hapa na mimi jamani, siwezi nikawasikiliza kila mmoja. Mimi nasikiliza ya jumla. Haya, askari magereza, elezeni na ninyi shida zenu. Sikilizeni basi. Askari magereza. Askari magereza na ninyi elezeni shida zenu hapa.